Karibu katika kipindi kingine hapa Koinonia. Leo nitaongea juu ya jambo fulani ambayo nimesikia na nimeona katika video kwenye YouTube mara nyingi, na pia nimesikia watu wanasema, na wanasema kwamba Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Kwa hiyo nitaiongelea leo na tutapitia baadhi ya mambo hapo kidogo. Kwanza, dini ni nini? Kama unasema Ukristo sio dini, kitu cha kwanza unahitaji kufahamu ni kwamba dini ni kitu fulani. Dini, maana ya hiyo neno, ukiifahamu unaweza kusema kwamba okay, hii huenda inafiti na masharti ya kuitwa dini, na tutaangalia kama Ukristo inafiti masharti ya kuitwa dini. Alafu inawezekana tutaongea kidogo pia juu ya tofauti ya Ukristo na dini zingine. Inawezekana tutaanza na hiyo leo au nitafanya video nyingine kuangalia hiyo. Hiyo tutaona mbele ya safari. Kabla ya kuanza kuingia zaidi kwenye somo, kama huja subscribe naomba ufanye hivyo, na bonyeza ile kengele kusudi upate taarifa wakati ninatoa video mpya. Hiyo ni kama unapenda kufuata mafundisho hapa kwenye channel, kama inakusaidia. Pia ninashukuru kama mnatoa comment, mawazo yenu. Labda wewe unasema Ukristo sio dini, labda hukubaliani na yale ninayosema. Leta mawazo yako, lakini usiseme kwamba nimekosea tu. Jaribu kutetea msimamo wako niweze kufahamu kwa nini unafikiria tofauti na mimi, kwa sababu ninajua kuna pande mbili hapa. Sababu kama nilivyosema ya kuleta hiyo swali ni kwamba nimeona video nyingi online inayoongea juu ya jambo hili, na nimeona kuna mchungaji mmoja alikuwa na sijui vipindi vitatu vinne ambayo ina yani part 1 Ukristo sio dini, part 2 Ukristo sio dini na kuendelea. Bila shaka alikuwa na, sijayasikiliza kwa sababu mwenyewe sioni kwamba ni jambo la kuzingatia sana, lakini nataka niongelee kwa sababu najua huu mjadala upo katika jamii ya Kikristo. Na mara nyingi wanasema Ukristo si dini, ni imani. Okay? Sasa ina maana kwamba dini si imani au ina maana kwamba imani si dini? Unaona umuhimu wa kufahamu maana ya dini. Kwa hiyo inabidi tujifunze hiyo kwanza. Mara nyingi ninaelewa point ya hao ambayo wanafundisha hivyo, kwa sababu nimewahi kusikia pia watu wanahubiri juu ya mambo hayo na ninafahamu point yao. Lakini tatizo ni kwamba tukianza kuchunguza tunaona kwamba labda sio sawa wanayoisema, labda sio sawa. Wangehitaji kuelezea point yao kwa njia nyingine kusudi wakae ndani ya ukweli, lakini pia waweze kusukuma hiyo point wanayosema, wanayotaka kuisema, ambayo mara nyingi ni nzuri. Nyingine ni kwamba Waislamu wanapenda kutumia hiyo hoja ya Wakristo kuonyesha kwamba Uislamu ni zaidi ya Ukristo, maana Uislamu ni dini, na isitoshe Qurani inasema ni dini al-haq, yani ni dini ya ukweli. Kwa hiyo hiyo inaleta shida nyingine kwa Ukristo unapotumia kitu kama si sawa, halafu bado inaleta nguvu kwa, na hasa tuseme Mkristo ambayo ni Mkristo na amejifunza Ukristo na yuko imara katika imani yake, mambo hayo hayamtingisiki. Hata ukiita Ukristo si dini au ni dini, hatatikisika. Ni wale ambayo hawajajifunza sana. Wanakwenda kanisani, wanapiga makofi, wanaimba, wanacheza, wanaondoka, bado wako vile vile, hawajajua kitu. Hao wanapotezwa na mambo kama hayo, na inaweza ikawapeleka hata wakabadilisha imani yao ya Ukristo wakakimbilia mambo ya Uislamu, kwa sababu hoja zao inaweza ikaleta maana kwao. Kwa hiyo katika video hii ninataka nifanye mambo machache. Yani tutaangalia fasili ya maana ya dini, yani maana ya dini ni nini, kuona kama Ukristo inafiti hiyo fasili au la. Kama inafiti, kubuni kwa nini baadhi ya Wakristo hawataki kukubali kwamba Ukristo ni dini. Ni vyema kuanza kutafuta fasili ya neno. Hiyo tutaanza nayo, na nimeingia online, nimeuliza maana ya dini ni nini, na nimepata jibu kama hiyo kutoka kamusi. Nasema dini ambayo ni neno ambayo inatoka katika Kiarabu, inamaanisha jumla ya imani ya binadamu kadhaa pamoja na mafundisho wanayotoa kuhusu yale ambayo wanayazingatia ama kuyasadiki, yani mambo ya roho, kama vile kuhusiana na Mungu, maisha na uumbaji. Ibada ni nguzo mojawapo iliyo dhahiri miongoni mwa dini kadhaa katika kuunganisha dhamira za mwenye kushika dini na mhimili wa imani, lakini dini inahusu pia mafundisho kuhusu maadili mema na mabaya, imani na jinsi ya kushiriki katika jumuiya za waumini. Hiyo ni fasiri moja ambayo nimepata, na ninataka nilete na ya pili ambayo inasema hivi: imani inayohusiana na mambo ya kiroho, kwamba kuna muumba ambaye aliumba ulimwengu huu na kwamba ndiye mtawala wa kila kilichomo. Mfumo fulani wa imani hii na njia ya kuabudu, kusali na kuheshimu, kutii huyu muumba, kama vile Ukristo, Uislamu, Uyahudi, Uhindu, Ubuddha. Hapo unaona kwamba wanaingiza Ukristo ndani ya sehemu ya dini. Okay. Tunapata kwamba ni mfumo unayohusu imani kuhusu Mungu na mambo ya kiroho, mambo ya uumbaji, mambo ya unaweza kusema tukichukua kwa mfano yala malaika, mapepo, nini, ulimwengu wote wa kiroho inaweza ikawemo katika dini. Namna ya kuhusiana na huyu Mungu na mambo ya kiroho, ibada, maadili, maisha, ushirikiano katika jamii na jumuiya na imani, tenda inayotakiwa kama ishara ya ufuasi. Okay. Tukisema kwamba katika Ukristo ni imani kuhusu Mungu na mambo ya kiroho, ndiyo, Ukristo inahusu mambo hayo. Inahusu namna ya kuhusiana na huyu Mungu na mambo ya kiroho, ndiyo. Katika Ukristo kuna ibada, kuna masuala ya maadili ambayo tunaita ni ya Kikristo, inahusu maisha yetu, yani jinsi tunavyoishi maisha yetu. Tuseme imani yetu au dini yetu inakuwa na mamlaka juu ya maisha yetu, kwa sababu hatutaishi kwa njia tofauti na jinsi inavyokubalika na hiyo imani yetu au dini yetu. Ndiyo, inahusika na ushirikiano katika jamii na jumuiya ya imani. Kuna kazi tunazozifanya, kuna tenda tunazozifanya kwa sababu sisi ni Wakristo. Nafikiri ndiyo. Kwa hiyo Ukristo unafiti maelezo hayo, ndiyo. Kwa hiyo Ukristo ni dini. Ni rahisi sana. Huhitaji kufanya part 2, 3, 4, 5 juu ya hiyo. Ukristo ni dini. Sasa kwa nini baadhi ya Wakristo wanasema si dini? Hiyo ni swali ambayo tunahitaji kuifikiria. Nadhani hapa sasa mimi ninabuni tu, sijaifuatilia sana, lakini katika kipindi kingine tutakwenda kuangalia jinsi Ukristo ulivyojengwa na jinsi labda Uislamu ulivyojengwa, kwa sababu Uislamu ni dini kubwa katika maeneo ya Afrika na katika jamii yetu, na labda hata tutaweza kuangalia pia dini za sensi asili, tuseme labda hizo zinavyojenga. Nitaangalia nitakavyofanya. Kuna tofauti kubwa kati ya Ukristo na dini zingine katika kupatiwa wokovu au kufuatilia wokovu au kupata uhusiano na Mungu. Katika Ukristo, Mungu anatoa wokovu kwa wanadamu wanaoamini. Yaani hufanyii kazi wokovu wako kwa kupewa wokovu. Huokoki kwa sababu umefanya kazi na umehitimu kiasi kwamba anasema okay, sasa umefanya kazi nyingi ya kutosha, umekuwa mzuri wa kutosha, sasa ninakupa wokovu, karibu kwangu mbinguni utakapofariki. Sio hivyo, unapewa wokovu. Paulo anasema tulipokuwa tukingali wenye dhambi, Yesu alijitoa kwa ajili yetu kusudi tuweze kupata wokovu. Kwa hiyo haitegemeani na wewe ulivyo. Hiyo ni tofauti. Dini zingine unafanya kazi, unajitahidi kufanya mambo tenda mbalimbali kusudi Ufikie kiwango cha kuweza kukupasisha upate wokovu, ukubaliki na Mungu wako yule unayemtafuta. Hiyo nafikiri wanasema kwamba ndio maana na wao wanaunganisha hizo kazi kama vile kazi za kidini. Yaani kujitahidi kumfikia Mungu ni kama dini. Lakini hiyo ni, nafikiri hawajaangalia kamusi maana ya dini. Kwa sababu maana ya dini sio hivyo. Isipokuwa dini nyingi ziko hivyo. Lakini dini yenyewe, neno dini sio hiyo. Okay? Katika Ukristo matendo yanafuata wokovu, kwa sababu wokovu inatakiwa kutubadilisha. Kwa hiyo matendo yapo pia ndani ya Ukristo. Wakristo tunatenda, lakini ni kutokana na yale ambayo yamefanyika ndani yetu, sio kusudi tupate kitu. Unaona? Ni mabadiliko yaliyofanyika ndani yetu yanatufanya, na pia shukrani kwa Mungu kwa sababu ametuokoa. Katika kushukuru Mungu tunafanya kazi kusudi tuonyeshe kwamba Mungu tunashukuru kwa vile umeniokoa. Kwa hiyo kuna mambo hayo. Katika dini zingine unahitaji kwanza kutenda kusudi ustahili wokovu. Halafu unahitaji kuendelea kutenda kusudi uweze kubaki ndani ya huo wokovu usije ukakupotea. Kwa hiyo hii ni tofauti kubwa, na nafikiri ni katika kutafuta kuonyesha tofauti hizi watu wanasema kwamba wokovu kumbe sio dini, ni imani, kwa sababu unapewa wokovu kwa njia ya imani, na wana confuse neno dini na matendo. Unaona? Kwa hiyo si kwamba utende upate wokovu, unapewa kwa sababu unaamini. Mimi nafikiri ni hivyo. Kama wewe unahisi kwamba Ukristo sio dini na una msimamo fulani, una mawazo mengine, nitashukuru sana ukiandika, hasa kama wewe ni mchungaji na unafundisha hayo, weka comment zako, jieleze vizuri, halafu tupate mjadala. Hiyo inaweza kusaidia wote ambayo wanaangalia mambo kama hayo. Mimi mwenyewe ninasema kwamba Ukristo ni dini, hakuna shaka, kwa sababu dini ni mfumo ya imani. Ni kama yale yote unayoyafanya katika ile imani yako, hiyo ni dini. Halafu njia ya wokovu hiyo ni kitu kingine, lakini njia ya wokovu imo ndani ya kila dini. Kwa hiyo ni sehemu moja kati ya ule mfumo wa hiyo dini. Basi video hii inaishia hapo. Nikipata comment ambayo zitanisaidia kuendelea, bila shaka nitaendelea na hiyo topic. Na labda tutaweza kuangalia tofauti kidogo kati ya Uislamu na Ukristo. Ukipenda hiyo, andika pia kwenye comment kwamba ningependa sana uonyeshe tofauti kati ya Uislamu na Ukristo, na nitaweza kufanya hivyo pia. La sivyo, ninashukuru kama umefika mpaka mwisho. Mungu akubariki sana, na bila shaka tutaonana katika video zingine siku za mbele. Asanteni sana.